Kabla hujaoa unatakiwa kuangalia, usikurupuke kuoa. Nataka kuzungumza na watu ambao hawajaoa kwanza, alafu wanapenda kumtumikia Mungu. Kuna watu hawajaoa wanapenda kumtumikia Mungu. Nataka kuzungumza kwenye swala hili. Mtumishi wa Mungu, upo madhabahuni au upo kanisani, umeona binti wa kuoa. Vijana wengi wanaoa bila wanaoa kwa kukurupuka. Akishafika kanisani amemuona tu binti anaimba vizuri nyimbo, akizama kwenye nyimbo za kuabudu anaomba kama yuko rohoni. Akiingia kwenye nyimbo za kusifu anasifu kama ndio siku hiyo tunaenda mbinguni. Akiingia kuomba anabubujika, unaweza kusema huyu mbinguni tukiondoka leo naye anaenda. Lakini sivyo alivyo ndani. Muonekano wake wa nje na muonekano wake wa ndani ni tofauti. Wanawake ni wengi, lakini sio kila mwanamke anafaa kuoa. Wanaume ni wengi, sio kila mwanaume ni mume, sio kila mwanaume anafaa kuwa mume. Watumishi wengi wameingiwa na tamaa. Anaoa kwa kuangalia umbile lake, anaoa kwa kuangalia sura yake, anaoa kwa kuangalia kipaji chake kwamba ni mwimbaji mzuri, lakini hajui madhara ya kuoa mwimbaji. Na ukiangalia waimbaji walio wengi, hasa wa nyimbo za Injili, wengi wameachika, hasa wadada. Pale kwa nini wanaachika? Kuna mambo mawili naweza kuzungumza pale. Roho ya kiburi, mtu anapoanza kuimba au kuwa mhubiri, niseme mimi mhubiri, mimi ni mmoja wapo wa wahubiri. Unapoanza kuhubiri uko chini, unahubiri chini, unaweza ukawa mnyenyekevu, ukawa na hekima mbele za Mungu. Unataka Mungu akuinue, kupandisha viwango. Lakini unapofikia mahali Mungu akakuinua viwango, unaona kama huyu uliye naye sio type yako. Ndio kiburi kinapoingia. Watumishi walio wengi wana kiburi. Roho ya uasi imeingia. Ninapozungumza roho ya uasi, roho ya kiburi imeingia kwa watumishi. Anaoa mwanamke vizuri tu na wameanza huduma vizuri tu, jambo la kwanza hilo, wanakwenda vizuri. Anapopanda viwango, anaanza kuona kama huyu sio type yake. Wakati anapomuoa alikuwa type yake na alikuwa size yake, wanakwenda, anaanza kuona kama yeye ni mtu wa juu tofauti na huyu aliyekuwa naye. Ile ni roho ya kiburi na roho ya kuasi. Mungu hapendi vitu vya namna. Mungu anayekuinua mchungaji, alafu ukafikia hatua hiyo, Mungu aliyekuinua mhubiri, Mungu aliyekuinua mwimbaji, ukapanda viwango vya juu, baadaye ukageuka, ukaonekana kama huyu uliyekuwa naye sio type yako, ukaanza kumletea sababu. Unaanza kusema wewe unazuilia huduma yangu, wewe huendani na mimi. Sasa ulivyokuwa unaoa, wakati wewe ulikuwa mtumishi vile vile, ulikuwa unamuoa huyo, Mungu amekupa huyu, ukamshukuru na Mungu kwa asante kwa kunipa huyu. Baadaye unaanza kusema huendani na mimi, wewe sio type yangu, unazuia huduma yangu. Lakini kumbuka, yawezekana huyu ni maombi yake yamekufikisha hapo ulipofika.
Mtumishi wa Mungu, kuna kitu natamani hapo.